Hii ni sehemu ya tatu katika msimu huu wa pili wa simulizi ya Namba ya Kifo. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati bado tukiwa hatujui ni kazi gani ambayo Mama Sega ama Jida alikuwa amepewa kuifanya na wale watu, na akikamilisha ndio atakabidhiwa mtoto wake Sega. Huku upande wa pili mpambano bado ulikuwa ni mkali kweli kweli. Wakati wake na Inspekta Fumbo wanajitahidi kuhakikisha wanawamaliza kina Karusi, mwenzao Kamishna Kilo ambaye ni mmoja kati ya maafisa wa jeshi la polisi pia anaonekana kuwarudisha nyuma. Hapa sasa tunamchunguza yule msichana aliyekuwa ameokolewa kule bandarini, lakini pia tunachunguza kujua je, ni kweli kabisa Afande Leila ndio aliwasiliana na akina Enika kabla ya kuuawa kwao. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wakati Afande Shakiru anaonekana kufikiria ni nini atafanya, alionekana Afande Leila alikuwa anatoka chumba kimoja na kwenda kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa ni maabara, na huku alikuwa na sampo ya damu ya yule msichana ambaye hatukumjua kabisa alikuwa anaitwa nani. Vipi tena, kuna tatizo lolote? Leila alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anasimama kumtazama Afande Shakiru. Hakuna tatizo, lakini nashindwa kupata majibu sahihi. Majibu kuhusiana na kitu gani tena? Uliwahi kufanya mahusiano yote na akina Enika ndani ya siku mbili tatu? Afande Shakiru alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaonekana kumtazama kwa makini Afande Leila. Hapana, ni kwa nini unaniuliza kama hivyo? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwani ambacho mimi labda sijakijua? Shh, punguza sauti kidogo. Kuna kitu ambacho nahitaji unisaidie afande. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru na huku alikuwa anavutia pembeni Afande Leila. Ni kitu gani tena, mbona kama unanitisha? Nahitaji kujua kama simu yako ulishawahi kumwazima mtu aitumie. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru. Kwanza kabisa Afande Leila alishangaa na kushtuka mara baada ya kuulizwa hilo swali na kujikuta kama haamini kabisa kitu kama hicho. Ina maana kwamba mnanihisi mimi ndiye ambaye nilihusika kwenye vifo vya kina Enika ama? Hapana Afande Leila, mimi sina maana kama hiyo. Lakini uchunguzi wa mwanzo unaonyesha kwamba simu yako ilitumika kuwasiliana na Enika asubuhi ya leo na kuwapatia taarifa za misheni. Sasa kama mimi niliwapa hiyo taarifa, kwa nini walikwenda sehemu nyingine? Leila alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa bado ana mshangao mkubwa usoni mwake. Kwa sasa hapo ndipo hata mimi najiuliza kuna kitu gani ama ni kwa nini? Ni kwa nini iwe mislocation? Na ni kwa nini ionekane wewe ndiye ambaye uliwasiliana naye? Okay, sawa, sasa ndio nimekumbuka kitu hapa afande. Alikuwa anazungumza pale Leila na huku alikuwa anamshika mkono wa Afande Shakiru na kuingia naye maabara. Kuna kitu gani tena? Afande Shakiru alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Leila. Nimeshamjua tayari ni nani. Unatakiwa kufuatilia mawasiliano ya mkuu kamishna Kilo. Unasemaje? Afande Shakiru alikuwa anauliza pale swali kwa mshtuko na mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio hivyo afande. Yeye ndio kuna muda aliazima simu yangu na kunakili namba fulani na nilikwenda kuchukua kifungua kinywa na kumwachia simu yangu kwa dakika kama 5 hivi. Na hapo ndipo ambapo alifanya kitu ambacho nahisi ndio kilipelekea mislocation. Kwa nini unahisi kwamba ni yeye? Kusema kweli kabisa afande, hata mimi sijui, lakini akili yangu ndio inavyonituma hivyo. Na mimi nikikuuliza kwa nini mimi utanijibu kitu gani? Alikuwa anazungumza pale Afande Leila. Afande Shakiru akajikuta alikuwa anakosa kabisa jibu na kutulia. Alikuwa anatazama na tu na Afande Leila bila kuzungumza kitu, na Afande Leila akiwa anaweka sampo ya damu ya yule msichana. Na hiyo nayo vipi tena? Afande Shakiru alikuwa anauliza pale swali. Hii ni sampo ya damu. Sampo ya nani? Ya huyo msichana ambaye hana kumbukumbu mpaka sasa. Unafikiri kwamba inaweza kutokea kile ambacho nakiwaza mimi ama?
Kwani wanawaza kitu gani? Afande Leila alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao mara baada ya kuona kama Shakiru alikuwa ameshaanza kupata majibu ya vipimo vya hiyo sampo ya damu. Ikitokea kwamba DNA zinafanana na mtoto wake na Inspekta Fumbo, je? Nini? Unataka kusema kwamba huyo msichana eti anaweza kuwa ni Recho? Ni kwa nini asiwe Recho wakati ni miaka zaidi ya 20 imepita bila kuonekana? Na je, kama aliuawa miaka hiyo mingi iliyopita? Una uhakika gani kama aliuawa? Alikuwa anauliza pale swali Afande Shakiru. Leila alisita kuzungumza na kutulia, na huku alikuwa anawaza cha kuzungumza. Ndipo sasa alipojikuta alikuwa anapoa na kuzungumza kwa sauti ya chini. Lakini kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu vipimo vya mifupa yake vinaonyesha na miaka takriban 26 sasa hivi. Kwa hivyo inawezekana wazi kabisa kwamba Rachel alipotea akiwa na miaka 6, si ndo bwanake? Alikuwa anauliza pale swali Afande Rachel. Basi fanyia kazi hilo, na mimi nitafanyia kazi hili la Kamishna Kilo. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru, na huku alikuwa anatoka pale maabara. Wakati Afande Shakiru anatoka maabara alikutana na Afande Kilo, na yeye alikuwa anatoka kwenye ofisi yake na kutazama kwa muda. Afande Shakiru alipotaka kuondoka alishuka mkono na Kamishna Kilo na kisha alisogezwa chemba na kubananishwa. Mpaka sasa umegundua kitu gani afande? Kamishna Kilo alikuwa anauliza pale swali. Kuhusiana na kitu gani tena kamishna? Kuhusiana na Sayana. Umejua vipi hayo yote? Kwa nini nisijue hayo yote wakati mimi ndio mkuu wa vitengo vyote hapa ofisini? Bado sijafanya uchunguzi wowote ule. Sawa. Lakini kufika leo usiku nahitaji kutoka na wewe tukapate chakula cha jioni pamoja. Sidhani kama nitakuwa na huo muda kamishna. Afande Shakiru alikuwa anajibu vile huku alikuwa anataka kuondoka, lakini alisimamishwa na maneno ya Kamishna Kilo. Mimi najua vizuri kabisa kwamba huu unapenda sana kufanya kazi usiku Afande Shakiru. Lakini leo nimeshatoa tangazo maalum la kwamba hatakiwi mfanyakazi yoyote kubaki ofisini ikishafika tu saa 1 za usiku. Kuna marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika hapa ofisini. Alikuwa anazungumza vile Kamishna Kilo kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anatabasamu kwa mbali. Afande Shakiru alimtazama kwa mshangao na kisha aliondoka zake akimwacha Kamishna Kilo alikuwa anaingia maabara kwa Afande Leila. Mkuu, Afande Leila alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonekana kubabaika. Nisikilize kwa makini. Alikuwa anazungumza vile Kamishna Kilo na huku alikuwa anamsogelea zaidi Afande Leila. Afande Leila alionekana kabisa alikuwa anaanza kuogopa kwa sababu alikuwa anahisi huyo mkuu wao alikuwa ni mtu hatari sana, alafu kuna kitu ambacho alikuwa anatafuta nyuma ya pazia, na ndio maana alikuwa anapingana nao kwa kila jambo ambalo alikuwa anafanya. Mimi najua kila kitu kuhusu mahusiano yako wewe na Afande Shakiru. Kwa sasa najua siri zenu nyingi sana kuhusu nyinyi. Lakini siko hapa kwa ajili ya kuzitoboa hizo siri alafu zikamwagika bure, bali niko hapa kujadiliana kwenye sigari zitaendelea kuwa siri. Kamishna Kilo alizungumza vile kwa msisitizo na huku alikuwa anamsogelea Afande Leila usoni. Kwani kuna kitu gani kibaya ambacho tumefanya? Asante sana kwa swali zuri afande. Nataka unisaidie kwenda kufuta taarifa za mawasiliano kwenye kitengo cha mawasiliano. Mimi siwezi kabisa kufanya kama hivyo kamishna, kwa sababu mimi sihusiki kabisa na hicho kitengo. Unajua ni kwa nini nimekufuata wewe wakati najua kabisa kwamba huhusiki? Alikuwa anauliza pale swali Kamishna Kilo. Afande Leila alikataa kwa kutikisa kichwa akiashiria kwamba haelewi chochote. Nimekufuata wewe kwa sababu wewe na Shakiru mna mahusiano na unafanya yawe siri ili kusudi mume wako wa ndoa asijue. Na hata yule mtoto wako uliye naye ni wa Shakiru na sio mtoto wa mumeo. Kila kitu mimi najua. Alikuwa anazungumza vile Kamishna Kilo, maneno ambayo yalimfanya Afande Leila apoe na kutulia akiwa anamtazama tu kwa aibu. Afande Leila alishindwa kabisa kuzungumza kwa sababu yaliyokuwa anazungumzwa na Kamishna Kilo ni mambo ya kweli kabisa, na ndio ukweli ambao alikuwa anaoficha Afande Leila nyuma ya pazia kati yake yeye na Afande Shakiru. Ama anazungumza uongo afande? Kamishna Kilo alikuwa anamuuliza vile swali Leila. Afande Leila alisha kushusha pumzi tu na kutulia akiwa anamtazama mkuu wake usoni.
Nakuomba sana mkuu, ibaki kwa siri yako. Afande Leila alikuwa anazungumza vile. Itabaki kwa siri yangu kama utafanya vile ambavyo nataka mimi. Sawa, nimekubali, nitafanya. Lakini kile ambacho nataka sio ukafute wewe. Alikuwa anazungumza vile Kamishna Kilo, na kisha alisita kidogo na kumtazama Afande Leila kwa tabasamu. Sasa kumbe wanataka kitu gani kingine mkuu? Nahitaji hadi diski yake unilete hapa ili kusudi nifute mafaili yake yote mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Kamishna Kilo. Afande Leila aliona kwamba huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake, na ni kama vile ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwake. Unafikiri kwamba mimi nitaweza vipi kutoa diski bila wao kugundua kweli mkuu? Hilo ni jambo dogo sana kwako afande. Kamishna Kilo alikuwa anazungumza bado huku alikuwa anaingiza mkono wake mfukoni akatoa diski ambayo ilikuwa inafanana kabisa na ile diski ambayo ndio huwa inatumika kwenye mashine za kitengo cha mawasiliano. Afande Leila alibaki alikuwa anamshangaa tu Kamishna Kilo, na huku asiamini kabisa kama kweli huyo mzee alikuwa anataka kufanya huo upuuzi. Kusema kweli kabisa mkuu, hata sijui ni kwa nini unataka kufanya kama hivi. Hivyo ujue kwamba hii ni hatari sana ambayo unataka kufanya. Lakini hatari zaidi ni pale ambapo mume wako atakapojua ukweli wako na machafu yako yote ambayo unafanya. Na itakuwa ni mbaya zaidi pale ambapo atajua hata mtoto mliyezaa pamoja sio wake, ni mtoto wa Afande Shakiru. Kamishna Kilo alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Leila. Afande Leila alipoa kabisa na kutulia, na huku alikuwa anapokea hiyo diski fake na kuiweka kwenye koti lake jeupe, na kisha alishusha pumzi na kumpatia ishara Kamishna Kilo kwamba atoke pale maabara. Sawa, kazi njema. Alikuwa anazungumza pale Kamishna Kilo kumwaga Afande Leila, na huku alikuwa anatoka na tabasamu pana. Afande Leila alikuwa anaendelea tu na kazi yake, lakini kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali mengi kweli kweli kwamba ni kwa nini Kamishna Kilo alikuwa anataka kufuta mawasiliano ya kile kitengo. Alipowaza kwamba Afande Shakiru amesema kwamba anakwenda kufuatilia mawasiliano ili kusudi ajue kama ni kweli mawasiliano yalifanywa na Kamishna Kilo kwa ajili ya kuwapatia location tofauti ya kina Enika, ndipo sasa akili ilipomrudia Afande Leila na akajua ni kwa nini Kamishna Kilo alikuwa anafanya kama hivyo. Sasa kichwani mwake alikuwa anajiuliza amchome Kamishna Kilo ama awachome wenzake na kufanya kama kile ambacho alikuwa ameelekezwa na Kamishna Kilo. Na kama akisema kwamba amchome Kamishna Kilo, basi hizo siri zake zinakwenda kuwa wazi kabisa kwa mumewe na mambo yanaweza kuharibika kabisa, na hata kazi yenyewe basi anaweza kuikosa. Na akisema kwamba afanye kama ambavyo alikuwa ameelezwa na Kamishna Kilo, basi atawachoma wenzake na kuwaweka katika matatizo makubwa sana kwa kutoa siri nyingi kwa huyo mtu ambaye walianza kumshuku kwamba alikuwa ni mtu hatari kwao. Je, ama achague kuokoa ndoa? Afande Leila kusema kweli kabisa alikuwa katika wakati mgumu kweli kweli. Ee Mungu wangu, naomba nisaidie mimi nifanye jambo linaloeleweka. Afande Leila alikuwa anazungumza pale mwenyewe, na huku alikuwa anaendelea tu kufanya uchunguzi wa sampo ya damu. Tukielekea tena upande wa pili, huku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Yaani kwenye hili kusema kweli kabisa mimi hapana, siwezi kukubaliana nalo kabisa. Yaani mtoto wangu apotee kimazingara zingara kama hivi kweli? Huyu alikuwa ni Mama Bonge ambaye alikuwa anazungumza kwa malalamiko, na huku alikuwa anatembea na mumewe akiwa nyuma yake sambamba na kibibi pia. Lakini mke wangu anatakiwa kutuliza akili kwanza. Nitulize akili kivipi tena? Hivi una akili kweli wewe? Lakini kumbuka kwamba una tatizo gani mke wangu? Sasa sio uje ufosi hapa upandishe presha yako bure tu. Nitakukosa na wewe wakati machungu ya mtoto wangu hayajaisha bado. Alikuwa anazungumza pale baba yake na Bonge. Wakati wanaendelea tu kutembea, alionekana kibibi alikuwa anasimama akiwa anachomoa simu yake na kusoma ujumbe kutoka kwenye namba isiyojulikana. Kumbuka kwamba hiyo ilikuwa ni siku nyingine kabisa. Walikuwa wako barabarani wakiendelea tu kumtafuta Sega, Bonge pamoja na Mama Sega. Sega pamoja na Bonge niko nao, lakini hatuko katika mazingira salama. Cha muhimu na kusaidia ni kutulia tu, msiendelee kuhangaika, na kama mlisharipoti kesi kituoni basi mtulie.
Mimi nitalimaliza tu. Yalikuwa na maneno ambayo ndio yalikuwa yanasomeka kwenye ujumbe ambao alikuwa ametumiwa Kibibi, na mtumaji alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Mama Sega. Kibibi sasa alianza kutabasamu na kuwafuata wazazi wake na Bonge na kuwazuia kwa sababu walikuwa wanaendelea kuzozana bila kuwa na sababu. Jamani, hebu tulieni kwanza hapa. Alikuwa anazungumza vile Kibibi kuwatuliza, na huku alikuwa anasimama katikati yao. Haya, kwa nini unaingilia ugomvi wa familia? Unakuhusu kitu gani? Mama Bonge alikuwa anamuuliza vile swali Kibibi kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na hasira. Kama mlikuwa mnajua kwamba mnataka kuhusika wanafamilia tu, ni kwa nini mgombane nje tena barabarani na sio nyumbani kwenu? Kibibi naye alikuwa anauliza vile swali. Si ndio hapo sasa binti, hebu muulize hilo swali huyo mwanamke, kwa sababu ana matatizo sana huyu. Baba Bonge na yeye akapata wasaa wa kuzungumza kama hivyo. Sasa sikieni jamani, niwaambie, mtoto wenu ameshapatikana. Kibibi alikuwa anazungumza vile, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, mtu na mume wake walianza kukumbatiana na huku walikuwa wanashangilia. Kwa sasa yuko wapi jamani Bonge wangu? Mama Bonge alikuwa anauliza vile swali. Yuko sehemu salama kabisa, wala msijali. Kuna mtu anamshikilia, lakini amesema kwamba haitakiwi tuendelee kumtafuta. Sisi tutulie tu, yeye atakuwa salama. Kibibi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawaonyesha ujumbe wa simu ambao alikuwa ametumiwa na Mama Sega. Kwanza kabisa wazazi wa Bonge walitulia na kumtazama Kibibi kwa sababu walihisi kama vile ilikuwa ni utani na ule ujumbe labda ulikuwa umetumwa tu na namba nyingine. Walitulia kwa muda na huku walikuwa wanaosoma kwa makini ule ujumbe, na mwisho wa siku Kibibi alichukua simu yake na kuiweka kwenye mfuko wa suruali yake ambayo alikuwa amevaa. Kwa sasa tunafanyaje hapa? Mama Bonge alikuwa anauliza pale swali. Hapa cha kufanya ni kwamba kila mtu arudi tu nyumbani kwake, tuendelee tu kusubiria utaratibu na tusubirie majibu ya polisi yatakuwa vipi. Basi sawa, hakuna shida, alizungumza pale Baba Bonge, na kisha waliagana. Waliagana tu na kila mtu alikwenda njia yake. Kibibi yeye alikuwa anatembea kwenda kwenye mgawa wao ambao walikuwa wamewacha wenzake, walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao, huku nako mtu na mke wake waliondoka zao kurejea nyumbani. Lakini Mama Bonge alikuwa anaonekana kama vile bado alikuwa anahitaji kujua zaidi juu ya kumpata mtoto wake na kumjua huyo mtu aliyesema kwamba yuko na mtoto wao. Tukielekea tena upande wa pili, wakati huko mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli, huku upande wa pili kwa mzee mzima Karosi anaonekana kuzungumza na Mama Sega ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti na huku pembeni alikuwa ameshikilia kikombe kikubwa cha kahawa kwa ajili ya kuondoa baridi katika mwili wake. Wawili hawa walikuwa wanazungumza kiurafiki kabisa, mpaka watu wengine ambao walikuwa wanawatazama wakabaki walikuwa wanashangaa kwa sababu hawakuwa wametegemea kabisa kuona Bwana Karosi siku hiyo eti atakuwa anazungumza kiurafiki na Mama Sega namna kama hii, kwa sababu hawajawahi kabisa kumuona katika hali kama hiyo. Kwa sasa nafikiri kwamba kwa kunitumia mimi mtafanikisha swala lenu kweli? Mama Sega alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anashusha kikombe cha kahawa kutokea kinywani mwake mara baada ya kupiga funda moja tu la nguvu. Siku zote sheria yetu ni kwamba aliyelianzisha jambo ndiye ambaye atakayelimaliza bila kujali inaweza kuchukua muda gani. Karosi alikuwa anajibu vile kwa kujiamini zaidi. Lakini kusema kweli kabisa sijawahi kufanya hii kazi kwa mapenzi yangu. Ni kweli kabisa kile ambacho nazungumza Jida. Hata mimi nalijua hilo pia. Lakini una uhakika gani kama kumbukumbu zako zilirudi zote kama zile ambazo ulikuwa nazo kipindi ambacho anakuchukua ukiwa msichana mdogo? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Karosi. Kwanza kabisa Jida alitabasamu na kutazama kile kikombe ambacho kilikuwa kinatoa mvuke, kudhihirisha kwamba kahawa iliyokuwa ndani ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Na kisha mtoto wa kike aliinua uso wake na kumtazama Bwana Karosi na kumsugulia usoni, na kisha alizungumza kwa kujiamini kweli kweli. Mimi nakumbuka kila kitu ambacho kilitokea kabla ya kubadilishwa kumbukumbu zangu. Unataka nikudokeze hata kwa ufupi ni kitu gani ambacho kilitokea? Alikuwa anauliza vile swali Jida, na huku alikuwa anatabasamu. Bwana Karosi alionekana kama alikuwa anashtuka mara baada ya kuambiwa maneno kama hayo na Jida, na alionekana kabisa ni kama kuna kitu ambacho kilitokea na Jida hakutakiwa kabisa kukikumbuka hata mara moja.
Lakini usijali kabisa Carlos, mimi siko hapa kwa ajili ya kukufanyia unyama walionifanyia wewe, bali niko hapa kuwafanyia unyama ambao mnataka kuwafanyia watu wengine. Umeelewa kile ambacho nimezungumza? Mama Sega alikuwa anauliza pale swali. Bwana Carlos alikuwa ametulia tu, hana la kuzungumza, kwa sababu kusema kweli kabisa maswali ambayo alikuwa anauliza Jida yalikuwa ni maswali fulani ya mtego, na hata mazungumzo yake yalikuwa ni ya mafumbo tu, ambapo Bwana Carlos angesema ajibu kichwa kichwa, basi angejikuta kuna mambo alikuwa anakosea kujibu na kumpatia upenyo Jida. Kuna simu ya mlinzi wako aliyemuua, kwa sababu nilichomwa wakati ananibeba kuniingiza kwenye hii himaya. Alikuwa anazungumza pale Jida, na huku alikuwa anamkabidhi simu Bwana Carlos. Carlos akajikuta alikuwa ameacha mdomo wazi tu, na alijua kwamba tayari kazi ilikuwa imeshaharibika na huyo mwanamke hakutakiwa kabisa kushika hata simu, kwa sababu kushika kwake simu kungefanya afanye mawasiliano na watu wengine, na haikutakiwa kabisa iwe hivyo. Carlos alichukua ile simu na kisha kuanza kuikagua, na huku alikuwa anamtazama Jida kwa jicho la mashaka na maswali. Lakini usijali kabisa Carlos, kwa sababu sijafanya kitu chochote zaidi ya kuwapatia taarifa tu wadogo zangu kwamba usinitafute, niko sehemu salama, na nitakapomaliza kazi basi nitarejea nyumbani. Lakini sitorudi peke yangu, nitarudi na roho za watu sambamba na wale waliowahi kunifanyia unyama enzi za udogo wangu. Alikuwa anazungumza pale Jida, na huku mwanamke alikuwa anakunywa tena funda jingine la kahawa. Bwana Carlos aliona kabisa kweli walikuwa wamepewa zigo la mavi, kwa sababu licha ya kuimarisha ulinzi mkubwa katika hii himaya, lakini bado mwanamke alifanikiwa kuchukua simu na kufanya kile ambacho alikuwa anataka. Hakuwa na jibu zaidi ya kushusha tu pumzi Bwana Carlos na kukaa vizuri kwenye kiti chake, na kisha aliweka ile simu chini ya sakafu. Alimtazama Jida kuona atasema kitu gani, lakini Jida ndiyo kwanza alikuwa anatazama ile simu na kumtazama Carlos usoni, na huku alikuwa anatabasamu na kumuonyesha ya kwamba kahawa waliomwandalia iko vizuri. Bwana Carlos alinyanyua mguu wake na kisha kuikanyaga ile simu. Alivunja kabisa simu ile na kisha kutoa ishara watu wake waje wachukue na kwenda kuitupa kabisa nje. Hata mimi nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba utafanya kama hivyo. Unataka nikwambie kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya wewe kufanya kama hivyo? Jida alikuwa anauliza vile swali. Unafikiri kwamba unaweza kufanya chochote katika ulinzi wetu wote huu, Jida? Carlos na yeye alikuwa anauliza vile swali. Kama nilifanikiwa kuchukua simu ya mlinzi wako na kisha nikawasiliana na watu wangu, unafikiri kweli nitashindwa kuchukua hata nyeti zako na kuzikatakata ili kusudi kesho niandae supu? Alikuwa anauliza vile swali Jida kwa maringo kweli kweli. Carlos alitulia tu na kujishika kwanza nyeti zake kuona kama zipo ama tayari ndio zilikuwa zimeshang'olewa kitambo. Bwana Carlos alitulia na kujishika kwanza nyeti zake kuona kama zipo ama ndio tayari zilikuwa zimeshang'olewa kitambo, kwa sababu mtu mwenyewe ambaye alikuwa anazungumza naye hapa alikuwa anamjua vizuri kabisa. Alipojishika mara mbili mbili akathibitisha kwamba kweli nyeti zake zipo, ndipo sasa aliposhusha pumzi ndefu na kumtazama Jida. Mimi najua vizuri kabisa kwamba uliniingilia kimwili kwa lazima na hujawahi kabisa kuwa na huruma na mimi Carlos, na mpaka hapo utakuwa ushajua kama kumbukumbu zangu zimesharejea, na ndio maana niliondoka kwenye misheni zenu. Lakini kwa sasa bado uko katika mikono yetu Jida. Carlos alijikaza na kisha kuzungumza vile, na huku alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi katika moyo wake. Ni kweli kabisa kama ambavyo nazungumza, nipo katika mikono yenu, lakini nimekuja kuchukua roho za walionifanyia ubaya. Alikuwa anazungumza vile Mama Sega, na kisha alinyanyuka na kikombe chake cha kahawa. Alikwenda katika eneo la kuweka vyombo vichafu na kisha kukitupa humo. Bwana Carlos alimtazama tu Jida na aliona kuna haja ya kuwahi kufanya kile ambacho alikuwa amepanga kufanya kwenye misheni yao ya kumpindua rais aliyoko madarakani pamoja na kumwokoa BS kule gerezani ambaye alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa muda mrefu. Jamani, kila mmoja sasa awe makini sana na huyu shetani wa kike. Alikuwa anazungumza vile Carlos, na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda chumbani kwake.
Zubeda aliishia kutabasamu tu na huku alikuwa anamtazama Carlos kwa dharau, kwa sababu alikuwa anajua kabisa na alikuwa anaamini kwamba Jida alikuwa ni mtoto mdogo tu katika masuala ya kazi kama hii. Kwa hivyo ilikuwa haina haja kabisa kumwangalia kwa kiasi kama hicho. Hawakuwa na jinsi zaidi ya sasa kumtazama tu Jida kwa makini, japo Zubeda alikuwa hakubali kabisa kama eti anaweza kuzidiwa uwezo na huyu mtu. Nafikiri kwamba Zubeda kwa sababu hajawahi kabisa kukutana naye wakiwa tofauti, zaidi ya kufanya naye kazi wakiwa pamoja, na kazi zenyewe walikuwa wanafanya bila kukutana. Hata sijui itakuwa vipi siku atakapokutana mkono kwa mkono. Hapo ndipo atajua ni kwa nini bosi wake Karosi alikuwa amesema kwamba kila mtu awe makini sana na Jida. Tukielekea sasa upande wa pili, ni kwenye kitengo cha siri cha jeshi la polisi. Walionekana kina Inspekta Fumbo walikuwa wanatoka mmoja baada ya mwingine na kwenda kwenye chumba cha Afande Amani ambacho kinahusika na masuala ya kisaikolojia. Walikuwa wamekwenda kwa siri sana kwa sababu hawakutaka mjadala wao kusikika na Bwana Badwin sambamba na Kamishna Kiro, ambao hawa walikuwa ni watu waliokuwa wanawatilia mashaka. Wote waliingia na kisha kufunga mlango kwa ndani, na huku Afande Leila alikuwa anaendelea tu na shughuli zake kwenye maabara. Walipofika walitulia tu kwenye viti, na huku wengine walikuwa wamesimama na macho yao yote yalikuwa kwa Zuberi ambaye huyu alikuwa ameshika tablet yake mkononi. Iliwashwa skrini kubwa na wote walianza kuitazama, na pembeni yake kulikuwa kuna ubao wa plastiki kwa ajili ya kuandikia baadhi ya mambo ambayo labda pengine angehitaji ufafanuzi zaidi. Walitulia tu na Afande Shakiru alisimama mbele yao, na huku alikuwa anashusha pumzi, na kile kitabu alikiweka mezani na Inspekta Anna akakichukua na kisha kuanza kukitazama. Tageti yao ni kwenye picha yenye mkono uliovaa saa. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru, na huko kwenye skrini ilionekana hiyo picha ya mkono uliokuwa na saa. Watu walitulia tu na kuitazama ile saa kwa makini, na huku kila mtu alikuwa anaonekana kama bado alikuwa hajaelewa vizuri hiyo saa ilikuwa inamaanisha kitu gani, na huo mkono uliovaa saa pia ulikuwa unamaanisha kitu gani. Katika macho ya kila mtu hii ni picha ya kawaida kabisa, lakini kwa jicho la tatu ni kwamba hii sio picha ya kawaida hata kidogo. Ni picha iliyobeba ujumbe mzito sana wa shambulizi la kigaidi ndani ya jiji letu. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru na kisha kuikuza ile picha kwenye mishale ya saa. Kila mtu alitulia tu na kuweza kujua majira yaliyokuwa yanaonyeshwa kwenye ile saa, lakini bado hawakuwa wanajua ilikuwa na maana gani. Ndipo sasa alipomtazama Afande Shakiru ambaye huyu alikuwa anaitazama kwa makini zaidi hiyo picha. Mkitazama vizuri hii saa hapa inaonyesha majira kwamba ni saa 10 dakika 22 alasiri. Lakini sasa kilichokuwa kinanitia mashaka na kuiwekea viulizo vingi sana hii picha ni pale kwenye tarehe ya hiyo saa. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, kila mtu sasa akarudisha macho yake kwenye ile picha, lakini hawakuweza kabisa kugundua kama kuna tarehe. Ndipo sasa walipozidi kuchanganyikiwa na kumshangaa Afande Shakiru. Najua wazi kabisa kwamba bado hamjajua tarehe ni wapi inapoonyesha kwenye hiyo saa. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru, na huku alikuwa anaikuza zaidi ile picha. Ndipo sasa walipoweza kuona namba ndogo ndogo ambazo hizi zilikuwa zimepitiwa na ile mishale iliyokuwa inaonyesha dakika pamoja na sekunde. Wakati Afande Shakiru anazungumza maneno kama hayo, Inspector Anna alionekana alikuwa anainamia ile picha na kisha kuitazama kwa makini, na huku wenzake walikuwa wanatazama kwenye skrini kutaka kujua nini kilikuwa kinaendelea. Mshale wa saa ulikuwa mbele kidogo ya namba 4 na mshale wa dakika ulikuwa kwenye namba 2, na huku mshale wa sekunde ulikuwa katika namba 3 na 4, lakini ulikuwa umesogea karibu na nambari 4. Sasa Afande Shakiru kwa haraka haraka alikuwa ameshajua hizo namba na aliziona namba ndogo ambazo zilikuwa zimeandikwa kwa Kirumi. Sasa hizo namba ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinaonekana ndizo zilizokuwa zinaonyesha tarehe, mwezi pamoja na mwaka. Ule mshale wa sekunde ndio uliotoa maana ya tarehe kwa sababu ulikuwa karibu na nambari 4, lakini kwenye sekunde ya 18 iliyokuwa imeandikwa kwa Kirumi kuashiria kwamba tarehe ya siku hiyo, yani tarehe 18, alafu ule mshale wa dakika uliokuwa kwenye nambari 2 ulikuwa unaonyesha kwamba ni dakika ya 10, ambayo hiyo namba pembeni yake kulikuwa kuna namba 10 ya Kirumi na ndio mwezi wa 10. Jamaa walikuwa wanatumia akili kubwa kweli kweli kuficha mambo yao, Lakini cha ajabu ni kwamba kama walikuwa wanataka kuficha, ni kwa nini sasa waliamua kuwatumia hicho kitabu askari wa jeshi la polisi? Hapo ndipo kulipokuwa na mtego wenyewe ambao hata akina Inspekta Fumbo walikuwa bado hawajajua walikuwa wanatakiwa kufanya kitu gani. Mshale wa saa wenyewe ulikuwa mbele kidogo ya nambari 4 kwenye vialama vidogo ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba ni 22, ambayo hiyo namba iliandikwa kwa Kirumi pia, na ndiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ni mwaka husika, yani 2022. Afande Shakiru haraka haraka alikuwa ameshabaini muda na tarehe kwenye saa moja, ambayo hii ilikuwa inaonyesha vitu viwili kwa pamoja. Kwa sasa kama mtatazama vizuri hapa, mtagundua kwamba muda ni saa 10 dakika 10 alasiri, lakini kwa kutumia hizo namba ndogo ndogo za Kirumi basi mnaweza kugundua kwamba ni tarehe ya leo ambayo ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2022. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru. Ndipo sasa kila mmoja akajikuta alikuwa anashangaa na kupata majibu ya hiyo saa. Lakini kwa saa ya kawaida haiwezi kabisa mishale ikajipanga katika utaratibu kama huo. Inspekta Ana alitoa hoja na kuwatazama wenzie. Ni kweli kabisa Inspekta. Lakini sasa kumbuka kwamba hii picha imechorwa kwa mkono tu. Afande Shakiru alikuwa anadakia vile. Hapo nimekuelewa vizuri kabisa afande. Kama imechorwa kwa mkono basi wanaweza wakaweka mishale sehemu yoyote ile ambayo wanaitaka wao, ili mradi kutuma ujumbe wao waliokuwa wamekusudia tu basi. Inspekta Fumbo naye alikuwa anazungumza vile. Hivi leo tarehe ngapi jamani? Yule msichana waliokuwa wamemtoa kwenye sanduku kule bandarini aliuliza pale swali. Kwanza kabisa kabla ya kumjibu wote walimgeukia na kisha kumtazama kwa mshangao, ni kama vile alikuwa ameuliza kitu ambacho hakikuwa ni kitu cha kawaida. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2022. Afande Amani alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamtazama usoni kuona kama alikuwa anaweza akagundua kitu kutokea kwa huyo msichana. Na sasa hivi ni saa ngapi? Msichana huyu aliuliza pale swali jingine. Haraka haraka Inspekta Ana alitazama saa yake ya mkononi na kumtazama huyu msichana kwa makini na huku alikuwa anamjibu. Sasa hivi ni saa 8 kama na nusu hivi za mchana. Inspekta Ana alikuwa anajibu vile na macho yake yalikuwa usoni kwa huyo msichana. Tuko nje ya muda jamani. Alikuwa anajibu vile huyo msichana na huku alikuwa anatazama ile picha ya saa kwenye skrini. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anatambua na kujua hayo maneno ya huyo msichana yalikuwa yanamaanisha kitu gani kwao. Walitulia tu na kumgeukia Afande Shakiru ambaye yeye bado pia alikuwa anamshangaa huyo msichana. Lakini mwisho wa siku Afande Shakiru aliendelea kufafanua mara baada ya kuwa na wenzake walikuwa wanamtazama yeye. Jamani, sasa huu mwaka umepatikana kwenye hiyo namba 4 ambayo kwenye dakika inamaanisha kwamba dakika 20. Na huo mshale wa saa upo kwenye doti 2 mara baada hiyo namba 4 ikiashiria kwamba ni dakika ya 22. Kwa sasa kwa haraka haraka tunapata kujua kwamba ni mwaka wa 2022. Alikuwa anazungumza vile tu kwa ufafanuzi Afande Shakiru, na kisha mwanamume alishusha pumzi ndefu na kutulia akiwatazama wenzie. Yalianza kusikika makofi kutoka kwa wenzake kwa kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya na kumfanya sasa aanze kutabasamu, na huku alikuwa anamtazama yule msichana ambaye alikuwa anaitazama ile picha ya saa kwenye skrini. Lakini sasa jamani, hivi mmemwelewa huyu msichana alichozungumza hapa au? Inspekta Ana alikuwa anauliza pale swali. Ndio, tumemwelewa. Lakini bado sasa hatujajua ni wapi huko ambako tunakochelewa. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Fumbo na kisha kuuliza swali juu yake. Hii picha ya saa inaweza kutuonyesha wapi tunakotakiwa kuwahi? Msichana huyu ambaye bado hatujajua kabisa alikuwa anaitwa nani, alizungumza pale tu na huku alikuwa anasogea kwenye skrini na kila mtu alikuwa anamshangaa tu. Wote sasa walikuwa wanamtazama huyu msichana ambaye moja kwa moja alikwenda kushika kwenye picha ya mkono mbele kidogo ya ile saa na kuonyesha kidole cha kati kikiwa kimenyoshwa, na kwenye maungio na kiganja kulionekana kulikuwa na tatu ya kama sehemu za siri za mwanamke. Watu walitulia tu wakijaribu kuvuta picha kichwani na kuitazama ile tatu vizuri, lakini maana iliyokuwa inakuja vichwani mwao ilikuwa ni sehemu ya kiuno kuanzia kwenye kitovu kushuka chini mpaka usawa wa mapaja ya mwanamke, na alikuwa ni mwanamke ambaye hajavaa nguo akiwa uchi wa mnyama kabisa. Ulikuwa ni mchoro mdogo sana kusema kweli, na ilikuwa inahitaji utulie sana kuutazama na kugundua kwamba ulikuwa na maana hiyo. Lakini wote walikuwa hawajui kabisa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka huyo msichana alipowaonyesha. Ndipo sasa Inspekta Anna alipokumbuka kitu na kufunua kile kitabu ambacho alikuwa amekishika. Mara baada ya kufunua kitabu alikwenda moja kwa moja katika picha ambayo mwanzo alipokifungua hicho kitabu alikuwa ameiona hiyo picha, na ni kweli kabisa alikutana nayo na kukumbuka kwamba alikuwa ameona kwamba ni mwili wa mwanamke ambaye alikuwa uchi. Ikuze hiyo tatu, alisikika huyo msichana alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anatazama kwa makini. Haraka haraka Afande Shakiru alikuza ile tatu, na ni kweli kabisa ilikuwa inaonekana vizuri kabisa, na kila mtu alikuwa anaiona vizuri na kuanza kuona kama ilikuwa na maana nyingine tofauti, kwa sababu ilikuwa inaleta mkanganyiko kwenye macho yao. Mkitazama vizuri hii picha haionyeshi kwamba ni mwili wa mwanamke. Inaonyesha mazingira ya eneo lenye jangwa, na hapo kwenye kitovu ni angani, na hicho kitovu ni ndege ambaye anaruka angani. Hiyo sehemu nyeusi inayoonekana kama sehemu za siri za huyu mwanamke sio kweli, bali ni kichwa cha msichana aliyefumwa nywele zake na kuzichana kiasi cha kufanya zionekane kama nywele za sehemu za siri. Na haya mapaja mnayoyaona hapa kama kuna muunganiko wa katikati ya mapaja ni mikono ya huyo msichana ambayo ameinyosha hewani kama ishara ya kushangilia, na ni msichana aliyesimama katikati ya wanaume wawili waliomzidi urefu, na wao wakiwa wanashangilia kwa kuweka mikono yao hewani na huku ameshikilia matawi ya mti. Msichana huyo alikuwa anazungumza vile kutoa ufafanuzi wa hiyo picha, na kila mtu ndipo sasa alipoanza kuona maana halisi ya hiyo picha. Sasa kila mtu alianza kufumbua macho yake na akili mara baada ya kuelekezwa na huyo msichana, na ni kweli kabisa walianza kuona kile ambacho huyo msichana alikuwa anazungumza, na ni tofauti kabisa na mwanzo ambapo alikuwa anaona kama ilikuwa ni sehemu za siri za mwanamke. Sasa kila mtu ndipo sasa alipokuwa anajiona alikuwa ni mpumbavu wa kuanza masuala ya ngono kila muda, na kila picha yeye alikuwa anafikiria mambo machafu tu. Lakini pia hao wanaume waliosimama pembeni ya huyo mwanamke kila upande wanatengeneza shape ya umbo la mwanamke ambalo ndio linakuja kuficha maana halisi ya hii picha. Ila ukichukua hawa watu watatu unakuja kupata nembo ya kampuni fulani ambayo jina lake linapatikana kulingana na hawa watu walivyosimama. Msichana huyu alikuwa anaendelea tu kueleza hiyo picha na kuonekana kama alikuwa amemaliza. Kwanza kabisa kila mtu alikuwa anamtazama tu huyo msichana na alikuwa anawaza kwa akili ya kawaida mtu asingeweza kabisa kujua hayo yote. Kwa sasa huyo msichana alikuwa na akili aina gani mpaka akawa amegundua huo mchoro kiasi kama hicho? CWD. Inspekta Anna alizungumza vile na kuwafanya wenzake wote wamgeukia yeye. Yes, hata mimi pia nimepata kitu, alizungumza mbele ya Afande Shakiru, na huku alikuwa anakwenda kuandika maneno ambayo alikuwa ametaja Inspekta Anna. CWD, Center of Women Development. Afande Shakiru alizungumza maneno hayo na kuwafanya sasa watu wote waikumbuke nembo hiyo ya kampuni. Ni kweli kabisa nembo ya hiyo kampuni ya CWD ina mwanamke ambaye amevaa gauni jeusi na kunyoosha mikono yake hewani, na huku wanaume wawili wakiwa wamesimama pembeni yake na kila upande kama ishara ya kumlinda. Jamani, hatuna muda wa kupoteza kuanzia sasa. Tunatakiwa kufika kwenye hilo eneo ili kusudi kujua kuna tatizo gani. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anasimama na wenzake walikuwa wanamtazama. Ni saa 9 kasoro hii jamani. Inspekta Anna alikuwa anazungumza pale na kisha kutaja saa. Inspekta Anna, tunaweza kwenda wote. Wengine waendelee tu kuweka usalama kwenye taarifa zetu hapa. Na mimi pia nahitaji kwenda. Yule msichana alizungumza pale na huku alikuwa anasogelea pale ambapo alikuwa amesimama Inspekta Fumbo. Ni kwa nini usipumzike? Inspekta Fumbo alikuwa anamuuliza pale swali. Mimi pia nahitaji kurudisha kumbukumbu zangu zilizopotea ili kusudi niweze kujitambua mimi ni nani na ni kwa nini waliondoa kumbukumbu zangu. Sawa, basi hakuna shida. Inspekta Fumbo alikubali na kuongozana naye huyo msichana kwenda nje. Walitoka mpaka nje kabisa na kisha kuingia ndani ya gari sambamba na Inspekta Anna ambaye huyo bado alikuwa na mawazo mengi sana juu ya vifo vya kina Enika. Gari likaondoka Na alionekana Kamishna Kilo alikuwa anasimama dirishani akiwa anaitazama hiyo gari jinsi vile ambavyo ilikuwa inaondoka, na huku alikuwa anatabasamu akijua kwamba kuna jambo lake linakwenda kutimia muda sio mrefu. Je, lilikuwa ni jambo gani ambalo Kamishna Kilo alikuwa anaona kabisa kwamba linakwenda kutimia? Na tunajua kabisa kwamba Kamishna Kilo ni ndume la kuwili. Anachukua mambo ya hapa jeshini anapeleka kwa wahalifu wenzake. Je, ataibuka mshindi Kamishna Kilo pamoja na wenzake akina Karosi? Ama washindi watakuwa ni hawa akina Inspector Anna pamoja na Inspector Fumbo? Tunazidi kusonga mbele na simulizi yetu nzuri ya Namba ya Kifo, ikiwa ni episodi ya 3 katika msimu huu wa pili. Mtunzi wake anaitwa Amani Kigoe. Ulikuwa ni mwendo wa haraka sana, na hata Inspector Fumbo alikuwa anaendesha gari utasema kwamba yuko kwenye mashindano ama yuko katika msafara wa kiongozi mkubwa. Gari ilifika katika eneo husika na kweli kabisa walishuka, na huku walikuwa wako makini kweli kweli, na kisha kuelekea kwenye ofisi za CWD. Ilikuwa ni ofisi kubwa tu na ilikuwa ina ghorofa kadhaa juu yake, kiasi cha kufanya chini waweke mgahawa wa hiyo kampuni pia. Na ndani ya huo mgahawa walikuwa wanahudumia wafanyakazi wao sambamba na wateja wengine ambao hawa walikuwa wanahitaji huduma ya chakula. Walitembea kwa makini na walipofika kwenye mlango wa kuingilia walianza kupishana na baadhi ya watu walikuwa wanatoka na wengine walikuwa wanaongozana nao kuingia ndani ya hiyo kampuni. Waliingia ndani na kisha walikwenda moja kwa moja hadi mapokezi na kusimama, na huku walikuwa wanajaribu kutazama kila kona kama wangeweza kuona dalili zozote la tukio katika eneo hilo. Utatusubiria hapa sawa? Alikuwa anazungumza vile Inspector Fumbo, na huku alikuwa anamtazama yule msichana. Sawa, lakini sasa ingekuwa vizuri kama tungeenda wote. Hapana, wewe hauna mafunzo yote ya kijeshi. Kunaweza kutokea sintofahamu huko ndani ukaingia kwenye matatizo. Kwa hivyo tusubiri hapa nje, tutakukuta tukimaliza kazi huko ndani, sawa? Alikuwa anazungumza vile Inspector Fumbo na kisha kumpatia ishara Inspector Anna kuondoka kwenda ghorofa ya kwanza. Agiza chochote waendelee kula, sawa? Alikuwa anazungumza vile Inspector Fumbo, na huku alikuwa anaweka noti ya shilingi 10,000 kaunta, na mhudumu akaja kuichukua. Nikuletee kitu gani dada? Mhudumu alikuwa anauliza vile swali. Naomba kahawa. Msichana huyu alijibu vile tu, na huku macho yake yalikuwa hayajatulia. Kahawa pamoja na kitu gani tena dada? Alikuwa anauliza vile swali mhudumu. Kwanza kabisa kabla huyu msichana hajajibu swali hilo, alimtazama yule mhudumu kwa hasira na kumeza mate ya nyongo na kusogea karibu yake kibabe. Nimekwambia kwamba nipatie kahawa, unaelewa Kiswahili ama? Alikuwa anazungumza vile huyo msichana kwa kukoroma na kwa jazba kubwa kweli kweli. Sawa, nimekuelewa dada. Karibu kwenye kiti. Mhudumu wa watu akajikuta alikuwa anaanza kubabaika na huku alikuwa anatetemeka kwa sababu hilo jicho ambalo alikuwa ametupiwa na huyo msichana lilikuwa linamtisha kweli kweli. Msichana ni kweli kabisa alikuwa anakuka kwenye meza na huku alikuwa anatazama kila kona ya ule mgawa, na alipopeleka macho kwenye kona ya kwanza alikutana na mtu alikuwa anasoma gazeti na huku alikuwa ametulia akimtazama kwa kuibia. Aliporudisha macho yake kwenye kona ya pili upande mwingine, alifanikiwa tena kumwona mtu wa pili alikuwa amempatia mgongo, lakini alikuwa anamtazama kwa wasiwasi na kutulia tu, na huku alikuwa anaficha uso wake na cape. Msichana huyu sasa alikuwa ameshajua kwamba hapo sio salama na kuna hatari kubwa sana kwa wale wenzake ambao walikuwa wamekwenda juu ya gorofa, na alijua kabisa kwamba huo unaweza kuwa ni mtego wa kuwatega akina Inspector Fumbo ili kusudi na wenyewe wapate kuuawa. Kahawa yako hii hapa dada. Mhudumu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anainama. Lakini sasa mhudumu alipotaka kuondoka alishikwa mkono na kuvutwa na yule msichana, na ilikuwa ni ile kimya kimya kwa siri ili kusudi watu wengine wasijue kinachoendelea. Washroom ni wapi dada? Msichana huyu alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya chini. Nifuate. Mhudumu alizungumza pale na huku alikuwa anasimama vyema na kuanza kupiga hatua. Sasa alichofanya huyo msichana ni kutaka kuona wale watu watafanya kitu gani mara baada ya kumwona yeye alikuwa anaondoka katika eneo hilo na kuelekea wani, wakiwa wanaongozana na huyo mhudumu.
Msichana alikuwa anawatazama tu wale watu ambao walikuwa anawahisi kwamba sio watu wazuri kwa jicho la umakini. Lilikuwa ni jicho la kuibia ibia ili kusudi wasiweze kumstukia. Aliona aliyekuwa anasoma gazeti anaweka pembeni gazeti, na yule aliyevaa kofia ya kepo na yeye alionekana alikuwa anaweka vyema kofia yake na kisha kusema mataratibu, akiwa anajifanya kama alikuwa anatembea kwenda kwenye meza ambayo alikuwa amekaa huyo msichana. Zamani kabisa mtoto wa kike alikuwa ameshajua kinachotaka kutokea ni kitu gani. Ile wanafika tu kwenye mlango wa uani, yule mhudumu akajikuta alikuwa anapigwa finga moja ya shingoni na kupoteza fahamu. Unaambiwa kwamba huyo msichana alikuwa ni hatari kabisa katika masuala ya mapambano, lakini kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana, alikuwa ni mzembe kabisa, na alichofanya hapo ilikuwa ni kama kitendo cha sekunde mbili tu, na mtu alilegea pale pale na kwenda chini kama mlevi. Alichofanya yule msichana ilikuwa ni kunyanyua mkono wake na kisha kwenda begani kwa yule mhudumu, na kisha alifanya kama alikuwa anamshika. Ndipo sasa kidole gumba chake kiliposimama kwa kasi na kumgusa usawa wa begani karibia kabisa na sikio lake la kulia. Ile tu kufanya kama hivyo, yule mhudumu alishtuka na kunyanyua bega lake hewani na kisha kulegea pale pale. Hata kabla hajafika chini alikuwa ameshadakwa na kuingizwa chooni. Hata dakika mbili zilikuwa ni nyingi. Msichana huyu alikuwa ameshatoka huko chooni na huku alikuwa amevaa sare za yule mhudumu, na alipofika pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo, aliona kabisa kwamba kile kinywaji chake kilikuwa kimeguswa. Akaachana nacho na kisha kutazama kwenye ngazi. Ndipo sasa alipoona jamaa ambaye alikuwa anasoma gazeti mwanzo alikuwa na ishara zake kupanda juu kwenye ngazi kwenda kule ambako alikuwa ameelekea kina Inspekta Fumbo. Haraka sana msichana huyu alianza kupita kwenye meza baadhi ambazo zilikuwa zina wateja na kuwafanya wateja wabaki walikuwa wanamtazama wakifikiria kwamba kweli alikuwa ni mhudumu wa huu mgawa. We dada, mbona mimi nimeagiza oda yangu muda mrefu lakini sioni chochote hapa? Mteja mmoja alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anasimama. Msichana huyu wala kumjibu kitu. Alichofanya ilikuwa ni kuendelea tu kutembea kwenda kwenye ile ngazi. Lakini kabla hajafika mbali akazuiwa na yule mteja, na huku alikuwa ni mwenye hasira. Sasa hizi ndio huduma za namna gani hapa mnatupatia? Yaani mimi nakuuliza hunijibu na wala hunijali kabisa kama mteja. Unazidi kwenda tu kuendelea na shughuli zako kweli? Mteja alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamkunja huyo msichana. Samahani kaka, naomba uniache. Msichana wa watu alikuwa anazungumza vile kiustaarabu kabisa na huku alikuwa anamtazama huyo mwanaume. Nimesema kwamba nahitaji chakula ambacho nimeagiza hapa sasa hivi. Mteja huyu alikuwa anazungumza vile na huku bado alikuwa amemkunja huyo msichana ambaye yeye alikuwa anafikiria kwamba alikuwa ni mhudumu. Kilichofuata hapo zilisikika tu purukushani mbili tatu, na kisha ghafla tu mtu alikuwa chini na msichana alikuwa haonekani kabisa alikuwa amekwenda wapi. Alikuwa ameshakwea ngazi na huko nyuma watu akabaki walikuwa wametoa tu macho. Yaani walikuwa wanamsikitikia huyo mteja mwenzao kwa kile ambacho alikuwa amefanyiwa. Unaweza kucheka kama mazuri, lakini kiherehere muda mwingine kinakuaga sio kizuri. Jamaa akajikuta alikuwa anapigwa na panga za viganja mitayataya zake na kufanya kama alikuwa anasikia baridi vile. Sasa aliposema kwamba ngoja nishushe mabega kusudi nimeze mate, akawa ameshachelewa zamani kabisa, kwa sababu alikuwa ameshatandikwa konzi mnyunyizo katika koo lake na kutulia. Alikuwa amekunja tu uso na alikuwa ametoa macho na huku alikuwa anakwenda chini, na msichana alikuwa ameshasepa katika maeneo yale. Ndipo sasa kilisikika kishindo kwamba kuna mtu alikuwa anaanguka. Yaani mtu alikuwa anaanguka sekunde 10 mara baada ya kupigwa. Hayo yalikuwa ni mafunzo ambayo sio kila mtu anaweza kuwa nayo, lakini kwa huyo msichana alikuwa nayo, na alikuwa na uwezo wa kukupiga hapa sasa hivi, lakini ukaja kuanguka na kufa nusu saa baadaye, na watu wasijue kabisa kilichokukuta ni kitu gani. Sasa wewe toka zako huko Tandale kwa tumbo na pombe zako kichwani uvamie. Utajikuta wanaguswaguswa tu ukadhani kwamba unafanywa massage, na kumbe ndio unapigwa hivyo. Ukaenda zako vizuri kabisa nyumbani kulala, halafu ukalala moja kwa moja na watu wasijue kabisa ni kitu gani ambacho kimekuwa. Mwili wako ukienda kupimwa, majibu yanaonekana kwamba uligongwa na treni na mifupa yote haina kazi. Hawa ndio watu wenye mafunzo yao bwana, na huwezi kujua kabisa kwamba huyo msichana ni wapi alipata hayo mafunzo. Huku watu wakiwa wanaendelea tu kumpepea mteja mwenzao na baadhi ya wahudumu, huku nako yule msichana alionekana alikuwa anafika ghorofa ya kwanza na kutazama wapi pa kuelekea, kwa sababu ghorofa lilikuwa na vyumba vingi. Alitulia tu na kujiuliza Lakini ghafla akajikuta alikuwa anatiwa kabali moja la hatari kweli kweli kutokea nyuma na mtu ambaye hakuwa anamjua. Msichana alikuwa yuko fiti kweli kweli zaidi ya hata neno fiti lenyewe. Alifanya kama alikuwa anarudi nyuma na kisha kunyosha miguu yake iliyokwenda kugusa ukutani na kujidurisha, alafu akajirusha kinyume nyuma na kwenda kumbana aliyemkaba kwenye ukuta wa nyuma. Kivumbi kilikuwa ni kikubwa kweli kweli mahali hapo, na jamaa alionekana kumng'ang'ania kisawasawa, wala hakuwa anataka kabisa kumwachia. Mwanamke wala hakuwa na papara, alikuwa ametulia tu, utasema kwamba alikuwa hajakabwa. Alichofanya ilikuwa ni kuvuta pumzi na kisha alinyanyua mguu wake wa kushoto, na ndio ulikuwa ni mguu wake unaonekana kwamba ulikuwa na nguvu kuliko mguu wa kulia. Aliunyanyua na kisha kuurusha hewani na kwenda kumchapa jamaa teke la kichwani, na jamaa akajikuta alikuwa anachanganyikiwa na kumwachia. Msichana wala hakutaka mambo yawe mengi. Alichofanya yeye ilikuwa ni kuzunguka na teke la hewani na kwenda kutua kichwani kwa huyo jamaa, na kofia yake ilikwenda chini. Ndipo sasa walipobaki walikuwa wanatazamana. Yule msichana alipomtazama aliweza kutulia na kushangaa, na huku alikuwa kama anamfananisha huyo mtu na ni kama alishawahi kumuona sehemu nyingine hivi. Akiwa bado anaendelea tu kumshangaa, jamaa alinyanyuka na ngumi mkandamizo na kwenda kumtandika msichana wa watu tumboni na kumfanya arudi nyuma, na huku alikuwa ameshikilia tumbo kwa maumivu. Alikuwa sio mwingine huyo jamaa, bali alikuwa ni Zuberi, na alikuwa na hasira kweli kweli mara baada kuona alikuwa ametandikwa teke takatifu na mwanamke. Msichana akaona sasa huyo jamaa alikuwa anataka kumletea mazoea. Alimfuata na kisha kuanza kuzituma ngumi mfululizo. Zuberi aliziona zile ngumi zote na kisha kuzikwepa, na nyingine alikuwa anazipangua, lakini alikuwa anazidiwa uzito na zile ngumi. Mwisho wa siku mtoto wa kiume alikwenda ukutani na kutulia, na huku alikuwa anapooza mikono yake ambayo ilikuwa imejaa maumivu kila kona kwa kupangua zile ngumi. Ngoja kwanza basi, mbona hunipatii nafasi ya kupumzika? Zuberi si akajikuta alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa amekunja uso wake kuonyesha kwamba alikuwa anahisi maumivu. Msichana alitulia akiwa anamshangaa tu, na huku alikuwa amekunja ngumi kwamba bado alikuwa anahitaji kupambana naye. Lakini hiyo ilikuwa ni njama tu ya bwana Zuberi mara baada ya kumwona Zubeda nyuma ya huyo msichana. Zubeda hakutaka kuuliza, alimnyanyua juu juu yule msichana na kisha kwenda kumtupa ukutani mpaka alipiga kelele za maumivu. Kabla hata msichana hajatua chini, Zuberi alijirusha na teke ambalo lilikwenda kumtandika huyo msichana shingoni kiasi cha kumfanya azunguke hewani na kwenda kutua kwenye mikono ya Zubeda. Alidakwa huku na ngumi nne za haraka haraka zilikwenda kutua shingoni, kifuani, tumboni, na ngumi nyingine ilikwenda kumtegua kwenye magoti kiasi cha kumfanya aende chini na kukutana na buti moja zito la usoni na kumburuza sakafuni mpaka kwenye ngazi. Wakati hizo purukushani zinaendelea huku kwenye korido ya ghorofa la pili, huko upande wa pili ambako ndio ofisini kwa mkurugenzi wa hii kampuni ya CWD, walionekana akina Inspekta Fumbo walikuwa wanaendelea tu kuzungumza naye, lakini kwa mbali walikuwa wanasikia vishindo. Kusema kweli kabisa jamani, mimi sielewi chochote kile, na ninashangazwa sana na hizo taarifa zenu kwamba kampuni yetu inatumika na magaidi. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi ambaye alikuwa ni mwanamama na alikuwa anajieleza hivyo kwa kujiamini kweli kweli. Lakini sasa mkurugenzi anavyoonyesha hapa kuna biashara nyingine inaendelea nyuma ya pazia, si ndio? Inspekta Ana alikuwa anauliza vile swali. Biashara gani hiyo labda jamani? Kama nyinyi jeshi la polisi mnajua hiyo biashara, basi mnaweza mkatuambia hata sisi tuweze kuijua. Lakini kile ambacho mimi kama mkurugenzi wa kampuni hii najua ni kwamba tunafanya biashara ya chakula na watu ambao tunawajili ni wanawake na wasichana waliokuwa wanaishi maisha magumu, ama wale wanaotoka katika mazingira magumu. Kwa hivyo ni hivyo tu, hakuna kingine cha zaidi. Na ni vipi kuhusu wasichana wanaopotea kutoka kwenye huu mgawa wenu? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa kuhusu hilo mimi si... Kabla hata mkurugenzi hajamaliza kujibu kile ambacho alikuwa anataka ajibu, mlango ulifunguliwa pale pale na alionekana mwanamke mmoja alikuwa anaingia, na huku alikuwa amevaa nguo nyeusi kote na hata uso wake ulikuwa umefichwa na kofia moja ambayo ilikuwa ni kama helmet. Hakuna chochote ambacho kilifanyika pale zaidi ya risasi kufyatuliwa tu na kwenda kumtandika yule mwanamke kichwani na kwenda chini. Akaona haitoshi, akarudisha mkono wake kwenye silaha kwa kina Inspekta Fumbo, na hata kabla hajafyatua risasi, Wenzake walikuwa wameshawahi kwenda kulala chini ya meza na risasi zote zilikwenda kutua juu yake. Mwanamke akaona kama kazi aliyotumwa ilikuwa imeisha na alikuwa anatakiwa kuondoka kwenye eneo hilo haraka sana. Alipotoka kwenda kwenye korido ili kusudi aondoke na ashuke chini kwenye ngazi, ndipo sasa alipokutana na Zuberi akiwa anatua chini mara baada ya kushindiliwa teke takatifu na kwenda chini kama mzigo. Nilishamaliza kazi mimi, tuondoke hapa haraka sana kwa sababu polisi wameshafika. Mwanamke huyu aliyetoka kumimina risasi huko katika ofisi ya mkurugenzi alikuwa anazungumza vile na huko alikuwa anamnyanyua Zuberi. Lakini pia kuna msichana mwingine hapa nafikiri kwamba ni polisi, naye amekuja pia hapa. Zuberi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasimama. Kabla hajasimama vizuri, walimuona Zubeda alikuwa anarudishwa nyuma na teke la uso la mwanamke mwingine akiwa hewani na mateke ya haraka haraka. Hakuna ambaye alikuwa amekosa hiyo zawadi, kwa sababu teke lilikwenda kwa yule mwanamke na kumfanya anguke chini na kofia yake ambayo hii ilikuwa imeficha uso wake na kuanguka chini kama mzigo. Wakati Zuberi anashangaa tu mtu wao kuvaliwa kofia, huku nako na yeye akajikuta alikuwa anapokea teke na kwenda kuanguka pembeni ya yule mwanamke ambaye alikuwa amemuua mkurugenzi wa kampuni ya CWD. Mwanamke huyu alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Jida maarufu kama Mama Sega. Ndiye alikuwa ametoka kufanya yale mauaji ya mkurugenzi wa kampuni ya CWD. Na aliposimama alimkamata Zubeda pamoja na Zuberi kwa pamoja, na kisha aliwataka waondoke kwa sababu eneo hilo lilikuwa sio eneo salama tena. Walionekana akina Zuzu, yani Zuberi pamoja na Zubeda, kwamba walikuwa ni wabishi, lakini aliwakusanya wote wawili na kisha kuwarushia dirishani, na kisha naye alifuata kuruka pia. Zilisikika tu sauti za vioo vilikuwa vinalalamika na watu walikuwa wanatua chini kwenye maegesho ya magari. Hakukuwa na kuchelewa tena hapo. Waliingia ndani ya magari yao na kisha kutembea zao, na dereva alikuwa na Zuberi kama kawaida yake. Lakini pia huku ndani kwenye hii kampuni ya CWD, Inspekta Fumbo pamoja na Inspekta Ana walionekana kutoka kwenye ile ofisi na kumkuta msichana wao alikuwa amesimama. Alikuwa anatazama dirishani na huku usoni alikuwa ameshanika mitaa ya puani. Alikuwa na hema kama vile mtu aliyetoka kufanya kazi ama ametoka kufanya shughuli nzito kweli kweli. Ni kitu gani kimetokea? Inspekta Ana alikuwa anamuuliza swali msichana huyo. Wametoroka, na mmoja alikuwa amevaa hii kofia hapa. Msichana huyu alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaokota kofia ya Jida na kuwapatia kina Inspekta Ana. Inspekta Fumbo alitazama vizuri ile kofia na aligundua kweli kabisa kwamba ndiyo kofia ambayo ilikuwa imevaliwa na muuaji, lakini hawakujua kabisa kama muuaji alikuwa ni Mama Sega. Waliichukua ile kofia na kisha kufanya mawasiliano na polisi ili kusudi waje kufanya uchunguzi zaidi. Waliposhuka chini kwenye mgahawa walikutana na baadhi ya watu walikuwa wanatetemeka, na hata wahudumu na wao pia hawakujua kabisa kilichokuwa kinaendelea huko juu ni kitu gani, zaidi ya kusikia tu vishindo pamoja na vioo vilivyokuwa vinavunjwa. Polisi nao hawakuwa mbali kabisa na eneo hilo, walionekana walikuwa na wasiri na huku walikuwa na silaha zao na kuwataka watu wote watoke nje ya ule mgahawa. Ndipo sasa ilipoweza kugundulika siri nyingine kwamba kwenye lile jengo kulikuwa na dangulo la wasichana wengi ambao walikuwa wanatekwa na kupotea, na kumbe walikuwa wanakuja kufanywa watumwa wa ngono katika jengo hili. Walikuta baadhi ya mabosi wengi walikuwa nakula uroda na wasichana hao ambao walikuwa wanaripotiwa kwamba huko mtaani walikuwa wanapotea, na wengine walikuwa wanasemekana kwamba walishakufa zamani. Wakati wanatoka kwenye hilo jengo hawa wasichana wadogo, wengine wasichana wakubwa. Alionekana Inspekta Fumbo alikuwa anatazama kwa makini kila msichana ambaye alikuwa anatoka, na kichwani mwake alikuwa anawaza kama ataweza kumwona mtoto wake Rachel, ambaye yeye alikuwa anaamini kwamba alikufa kwenye mlipuko wa bomu zaidi ya miaka 20 iliyopita. Waliisha wasichana wote. Ndipo sasa Inspekta Ana pamoja na Inspekta Fumbo pamoja na yule msichana walipoondoka kurejea kwenye kitengo chao. Na wakati huo yule msichana alionekana kufikiria sana ile sura ya Jida, na alikuwa anakumbuka kabisa kwamba ni kama vile kuna sehemu alishawahi kuwa naye, lakini hakuwa anaikumbuka kabisa ilikuwa ni sehemu gani. Safari ilianza kurejea makao makuu ya kitengo chao, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anazungumza, zaidi ya kila mtu kujichua tu majeraha yake na kujikagua sehemu ambayo alikuwa anaona kwamba ilikuwa ina maumivu. Alionekana sasa yule msichana alikuwa ameshika kitambaa na kuweka kwenye pua yake sehemu ambayo ilikuwa imeshanika kidogo kutokana na lile buti ambalo alikuwa amepigwa na Zubeda.
Moto unaanza kuwa mkali sasa, na kila mmoja anaanza kuonyesha ukali wake. Jida alikuwa ameshaanza kuwa muuaji tena, na alikuwa amerejea kwenye kazi yake ya zamani, na alikuwa anafanya haya yote ili mradi ampate mtoto wake Sega. Ni kitu gani ambacho kimefichwa kwenye haya matukio yote? Na ni kwa nini kile kitabu kiweze kuonyesha kila kitu ambacho ni kweli kabisa kimekwenda kutokea kwenye ule ule muda ambao ulikuwa unaonyeshwa kwenye ile picha iliyokuwa na mkono uliokuwa na saa? Ni wazi kabisa kwamba hapa bado kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyajua. Huyo msichana aliyekuwa anajua sana kupigana, yeye alikuwa ni nani? Na ni kwa nini alikuwa amepelekwa kwenye kitengo cha siri cha jeshi la polisi? Na ni kwa nini pia alikuwa amechorwa tatu iliyokuwa na jina la Inspekta Fumbo kwenye kiuno chake? Ibona, tunazidi kusonga mbele, tuna sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Namba ya Kifo. Majina yako yanaitwa nani? Inspekta Anna alikuwa anamuuliza vile swali yule msichana, na huku alikuwa anamtazama kupitia kioo kidogo ambacho kiko mbele ya gari kwa juu kidogo. Mimi hata sijui naitwa nani. Jina lolote tu ambalo unapenda wewe kujiita. Sina jina lolote ambalo nalipenda. Msichana huyu alikuwa anajibu vile tu, na huku alikuwa anatazama kile kitambaa kilichokuwa na damu na kisha akakarudisha tena puani. Kwanza kabisa Inspekta Anna alikaa kimya na kumtazama Inspekta Fumbo ambaye yeye lakini alikuwa anafuatilia mazungumzo ya hao watu wawili. Walitazamana tu Inspekta Anna pamoja na Inspekta Fumbo, na kila mtu alikosa kabisa kitu cha kuzungumza na kuamua kukaa kimya, na safari ya kuelekea makao makuu ilikuwa inaendelea. Tukielekea sasa huku upande wa pili kwenye kitengo cha siri katika jeshi la polisi, alionekana Afande Leila alikuwa anatoka maabara, na huku alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa kweli kweli na kutazama kila kona kwa makini. Alianza kuchezea simu yake na huku alikuwa anakwenda kwenye chumba cha mawasiliano. Alichezea simu yake, mara baada ya muda akasukuma mlango wa hicho chumba na kisha kuingia kwa makini, na kwa bahati nzuri hakukuta mtu yoyote ule. Alichokifanya, alishusha pumzi na kutembea kwenda kwenye eneo ambalo diski ilikuwepo. Ibana, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4 katika msimu huu wa pili wa Namba ya Kifo. Mimi naitwa Felix Mwenda.